Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo, siasa na burudani. Kwa upande wa burudani kwa siku ya leo ni mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, msanii huyu wa Bongo Flava, ametua Bongo na kusaini mkataba mnono na kampuni ya Keds. Kampuni hii inayojihusisha na utengenezaji wa pampas. Katika mkutano wake na waandishi wa habari Zari the Boss Lady leo Jumatano katika hoteli ya New Africa jijini Dar es Salaam, Zari ambaye ni mama wa watoto watano amesema anashukuru sana kupata mkataba na kampuni hiyo. Hata hivyo, Watanzania wengi walikuwa na kiu sana ya kusikia neno kutoka kwake, kwani tangu amewagana na Diamond Platnumz alisikika tu akizungumza kupitia BBC na kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini yeye mwenyewe amesema kuwa unajua, hii ni kazi na haihusiani kabisa na masuala ya kifamilia, hivyo nisingependa kulizungumzia hilo leo. Basi aligoma kuzungumzia swala hilo Zari the Boss Lady alipohojiwa na waandishi wa habari. Zari alitangaza rasmi kuachana na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram mnamo tarehe 14 mwezi wa pili 2018, kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, na baadaye kuhojiwa na BBC kuzungumza sababu halisi zilizosababisha kuachana naye. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.